Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wangapi wako hapa? Fanya namna hii. Amena. Ninakuwa tena na moyo wa shukurani mbele za Mungu ambaye amenipa muda wa kuwepo mahali hapa. Lakini pia niendelee kumshukuru mchungaji na bodi lake lote ambao wanaendelea kutupa nafasi hii. Na kwa mwisho ni kushukuru wewe ambaye umefika leo. Wangapi walikuwa hapa jana? Amen. Wangapi leo ndo wamefika? Mungu awabariki sana. Haleluya. Sijui kama tutembee na muziki au tutembee na neno. Na muziki. Amen. Ule naye wa muziki naye anahitaji kusikia neno. Msomaji aniandalie kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi 5. Yule ambaye atasoma asome kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi 5.
Tunasoma kitabu ya Kutoka.
Vumilia kidogo, nitakupa nafasi. Amen. Safari yangu sasa yaelekea Mwokozi, Mwokozi yuko lazima, lazima nifike, na siku nitakapofika tashangilia kwa furaha kuona yeye aliye ulimwenguni, ulimwenguni huu matata yanakuja, nikitaji nafadhaika lakini siku ile kuu nitapomwona Mungu, natumaini sitakosa thawabu ya mbinguni, mbinguni sita hatuwe adui hayatakuwa hakupokonyana. Haleluya. Sauti, sauti nitamtolea kusema, e Mungu, haleluya, mikono nitaipepea kwa shangwe.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka 5.
Ndio. Mstari wa 5.
Tunasoma mjina la Yesu.
Amen.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu.
Ndio.
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: zabibu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi. 5 inasema.